Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ni majira ingine ambayo Mungu ametupa. Usiku wa leo tunasema ni asanti kwa yote Mungu ametutendea. Tunaenda kupata neno letu. Bwana ni asanti kwa sababu ya neno, asanti kwa nguvu zako, asanti kwa mwili wako, asanti kwa damu yako. Asanti kwa yote Mungu umetenda, umetuwezesha Mungu kufika mahali hapa. Tunapoenda kupata neno hili, ikakue nguvu, ikakue hata uponyaji kwa mifupa, kwa damu, hata kwa akili zetu. Mungu kaonekane, kwa sababu peke yako ndio unaweza. In Jesus name we pray. Tutapata somo letu kwa kitabu ya Jona. Jona 1 kuanzia 17. Leo tunaongea kuhusu kile kitu ambacho kimemeza mtu ama ile jambo imemeza mtu asione manufaa yake ama asione mazuri ambayo Mungu amemwekea. Jona 1:17. Lakini Bwana akamwendea nyangumi kumeza Jona, naye Jona alikuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku 3 usiku na mchana. Watu wa Mungu, tunajua about Jona ama vile ambavyo Jona alitumwa na Mungu kwenda kuhubiri neno, lakini akapuuza maneno ya Mungu. Samaki ilimumeza. Lakini leo ujumbe wangu sio hiyo. Leo nataka tuongee kuhusu kile kitu ambacho kimekumeza. Kuna wengine wamemezwa na ulevi, bado uko ndani ya ulevi. Hiyo ni samaki bado imekumeza, uko ndani yake. Kuna mwingine amemezwa na umalaya, mwingine amemezwa na wizi, bado ni samaki imekumeza. Kwa samaki hakuna kitu kizuri. Kwa samaki tu ni ndani ya samaki uishi hapo maisha yako yote. Tunaona Jona alipomezwa, alimezwa na akaingia ndani ya samaki. Wapendwa, kuna watu ambao walimezwa miaka ama miezi, ama wengine walisaliwa bado wakiwa mumo tu, hata wazazi wao walikuwa ndani wa ile samaki. Walimezwa na talaka. Wazazi wao walimezwa na umasikini. Wazazi wao walimezwa na vitu ambazo hazieleweki. Wakakaa ndani kama Jona. Wengine wamemezwa 30 years, wengine wamemezwa miaka 10, wengine miaka 20. Hiyo samaki leo lazima itakuachilia in the name of Jesus. Yeyote aliyemezwa na samaki ya utasa, hiyo samaki itakuachilia in the mighty name of Jesus. Samaki ya utasa itaenda kukuachilia. Samaki yenye ilikumeza uliposaliwa ukamezwa na talaka, ukiwa mmo ndani ya tumbo ya mamako, kuna samaki bado ilikuwa imemeza mamako. Mamako alimezwa na samaki ya talaka. Bado uliposaliwa uko na miaka 20, uko na miaka 30, bado ile roho inakuandama. Hiyo samaki lazima itakuachilia, na kama haitakuachilia leo, Mungu ataamurisha hiyo samaki ikuachilie kuanzia saa hizi, ikuachilie kwa maisha yako, ukapate kuachiliwa, ukapate kunawiri, ukapate maisha mazuri, kwa sababu ndani ya samaki hakuna mambo itaendelea. Ndani ya samaki hakuna chochote utajenga. Naamurisha hiyo samaki ilikumeza ikuachilie in the mighty name of Jesus, ikuachilie in the mighty name of Jesus. Hiyo samaki ilikumeza, haujui ulimezwa na samaki aina gani. Maisha yako haisongi, maisha yako ni stagnation. Ikuachilie leo in the mighty name of Jesus. Kuna mtu alikuendea, wengine wakachukua picha zako, wengine wanakutumia katika ndoto, bado uko mmo ndani ya ile samaki, wakakuingiza kwa ile samaki, ikakubeba miaka 10, ingine imekubeba miaka 5. Ikuachilie in the mighty name of Jesus. Na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo ishuke kama radi mahali popote huko. Hiyo samaki hata kama ikuachilii, naamurisha in the mighty name of Jesus. I command you in the mighty name of Jesus.
Ikuachilie utoke ndani ya tumbo yake, ukapate kunawiri, ukapate ndoa yako, ukapate maisha mazuri in the mighty name of Jesus. Hakuna samaki itameza watoto wako. Watoto wako ni wagonjwa siku zote, watoto wako wanapooza, watoto wako ni magonjwa usiku na mchana. Na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo ikuachilie in the mighty name of Jesus. Hiyo samaki ilikumeza miaka 3, hiyo samaki ilikumeza miezi 2, ikakumeza miaka 9. Loose in the mighty name of Jesus. Na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo, loose in the mighty name of Jesus. Hizo samaki ilimeza wazazi wako, bado wazazi wako wako pale tu, bado wazazi wako wanatumia wanaenda kwa wachawi ili wakapate kunawiri. Hiyo ni samaki bado imewameza. Na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo. Iwe samaki, iwe ni samaki ilikumeza miaka 10, samaki ilikumeza miaka 20, samaki ilikumeza siku chochote ile ilikumeza, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo, out in the mighty name of Jesus. Kila samaki yote ilikumeza, out in the mighty name of Jesus. Kila samaki ya utasa, out in the mighty name of Jesus. Samaki ya stagnation, out in the mighty name of Jesus. Yoyote aliyemezwa na samaki ni mgonjwa, anashikwa na kansa iliyoshika wazazi wake, anashikwa na ukimwi hata ajui ilitoka wapi. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Kila samaki yote iliyokumeza ikakumeza miaka 20, ikakumeza, sitaki kujua ni miaka ngapi, lakini maandiko inasema ya kwamba baada ya Jona kumezwa siku 3 akatapikwa na akaenda kuhubiri. In the mighty name of Jesus, na achilia nguvu za Mungu mahali popote huko, hiyo samaki ikakuachilia. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Kila samaki iliyomeza wazazi wako haitakumeza wewe. Naachilia moto na radi ya damu ya Yesu Kristo. Out in the mighty name of Jesus. Kama ni samaki iliyokumeza leo, uko na kansa, uko na ukimwi, wewe uko na arthritis, magonjwa inakuandama, loose in the mighty name of Jesus. Naachilia nguvu za Mungu zikapige hiyo samaki, hiyo tumbo yake ikakuachilie, hiyo tumbo yake ikakuachilia. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Yote aliyeumezwa na samaki akipata kazi inapotea, akipata kama ni kwa huduma inaisha. Hiyo ni samaki bado uko mle tu tumbo la samaki. Na achilia nguvu za Mungu zikashuke kama radi, iwe ni kwa nyumba, iwe ni hospitalini, iwe ni pahali popote huko, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo pahali popote hiyo samaki ilikushika. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Samaki ikuachilie baada ya siku 3, baada ya miezi 3. Maandiko inasema na Jona aliachiliwa baada ya siku 3. Kama hiyo samaki ilikumeza, siku zake za kukutapika imefika leo, in the mighty name of, itakutapika leo. Itake ama isitake, na achilia nguvu za Mungu kwa hiyo samaki ya ulevi iliyokumeza wewe mpendwa, iliyokumeza pahali popote huko, ikakumeza pahali popote huko, ni ugonjwa kila siku, ni chemist, kila siku ni kupimwa. Leo uko na high blood pressure, kesho uko na kisukari. Out in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Hakuna samaki tena itameza hata familia yako. Unapata ndoa ya kwanza inaisha, unapata ndoa ya pili inaisha.